Wewe Biamo,
Mchapo kule
jamani,
niko namalizia na sio kumalizia tu ya.
sasa mbona kwa hivyo unaweka mchana wote huu?
Niko mbali.
Unamalizia nini? Alafu mimi hata sijajua haya.
Samahani shemeji.
Ah, yaani wewe una wenge.
Kwa shamaliza pale kudeki, eti kudeki tena.
Sasa sikiza kwambie,
Kuna kwa majani na mimi kwa waweza kuweka nani tu.
Kwambia hapa kichomeka, maana nikae chini kabisa. Bwana Biamo, sikiza nikwambie, kama unavyojua kweli wote ushaujua, kila kitu kiko wazi.
Ndio. Kwambie.
Sasa hapa nilichokuja nacho nataka ushauri kitu kimoja. Hivi unajua kama Kido nishamweka hapa?
Hmm?
Mm.
Wewe.
Wewe unanionaje kwanza?
Ah, wewe na kiboko.
Mimi ndo Elisa. Yaani ninapokuambia ananipenda, ananipenda mpaka anachanganyikiwa. Mm. Sasa sikiza nikwambie,
Wewe nyoko wewe.
Biamo, Luta sawa, kanidanganya vingi na alikuwa mume wangu na bado tuko naye, na ndo kama hivi unavyoona maisha yanaendelea. Luta ananipenda na mimi mwenyewe nampenda, lakini kwa alivyoniongopea sio sawa.
Takutoa kwenye mudi.
Kidogo muone muone anaanza kunitoka. Sasa mimi nachotaka kwako unishauri kitu kimoja. Hivi kati ya Luta na Kido, yupi niendelee naye, yupi ni mbwage?
Unajua ni mtu mzima.
Sasa nacheka bwana, hebu niambie.
Ah, yaani sio kama anacheka. Sasa kama anacheka kwa mabaya, anacheka kwa uzuri tu. Kwa sababu kwanza ni mtu mzima, unaelewa. Sawa, unajua kutofautisha kati ya shimo la choo na shimo la taka. Hivi vyote vinafanana. Na maanisha kama shimo la taka afu ujilinganishe na dhahabu.
Mhm.
Wewe unafikiri kwa akili yako unachagua nini? Kwa bahati mbaya tu mimi sijavaa sketi.
Zawadi.
Ningekuwa navaa sketi. Siku nyingi najua wapi napokurukia. Kwa sababu Ruta kaoga tu kijasho hiki hapa.
Mhm. Eh,
Akiongea kwa mdomo wake kwa nani kwa pacha mdomo.
ah, ah.
Nguo vundo. Sasa wewe bado unamng'ang'ania nini?
Eh, Biamo, kumbuka alikuwa bosi wako.
Mtoto wa watu subiri kwanza, bosi mwenyewe ukimwomba jelo tu maneno mengi na kuna unakote
Mm. Si ndo mkandie hivyo na wewe.
Mama ziko fanyaje mtoto? Ya nini wote mimi naomba jelo tu ndugu yangu jelo na mtoka. Sasa yule jamaa kutoka tu Marekani papa hapa ananuka kijasho hajaoga kifaa chochote ananukia.
Ah,
Akipulizia tu ah, wewe acha wewe kako kwenye hela.
ah, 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 ah.
Ruta atakupa nini Ruta?
Wewe.
Hana lolote. Kwanza mimi mwenyewe hata nilikuwa nakwambia mimi nakuwa basi huyu mtu sema ndio hivyo tena.
Ah, mimi
Na mimi ndio maana unapokuja kwangu kuniuliza mimi sikukuficha, nikupa uwazi, nikupa ukweli.
ndio.
Kwa sababu unajua nimepakula mimi nani? Sababu Ruta yeye sawa kanitafuta kaniweka, lakini hanipi hela, ananipa hela mimi nani?
Mm.
Kido.
Kwa hiyo Biamo, unachotaka kuniambia Luta nimpige chini?
Mstari pigilia mwekundu.
Ah, yaani mimi kwa sababu wewe ndio ulikuwa mshauri wangu wa mwisho, Luta kaisha. Yaani zile ekaeka alizokuwa ananifanya nimpe mwenzie sasa zinarudi kwake.
Kwambia tena aisee, mimi nitasaidia hata kubeba virago vyake, mimi nitaenda popote.
Wewe na sina mbaya, sina hapa eh.
Ah, kwa sababu sometimes naye anakea. Sio kama bosi hata jeo tu jeo mwanangu kanomo energy.
Ah, eh,
Eh? Kwa hiyo bana sijui mimi mke wangu kuna dada. Nitamsaidia hata kuondoka. Alafu ngoja yule kaona
eh, jamani.
Nimekuwa muongo sana juu ya mwanamke mpaka mwanamke amekuja kujua ukweli, na mshanikalisha kikao na dogo, mkaniambia huyu mwanamke mwambie ukweli kama nyumba sio zako, lakini hatimaye ule mfanya usafi ameongea ukweli wote. Mpaka sasa hivi naona aibu kwa ule mwanamke, na ule mwanamke sasa hivi hataki hata kunisikia, hata nikilala naye hataki hata nimguse. Kwa hiyo imefika hatua najutia maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya. Wewe ni kaka, uliniita mbele ya mdogo ukaniambia mwambie mkeo. Dogo akatoa hela nikapange nyumba nikaa mbishi, lakini sasa hivi najuta.
Sasa huyo mwanamke ameenda.
Mwanamke sasa hivi ana mahusiano na Kido.
Sasa bwana, kwa taarifa yako, mimi hizo taarifa yule shemeji aliniita mahali akanieleza, lakini mimi nilificha. Lakini kuna tetesi nilizipata kwamba ashajua ukweli wote, na nashukuru leo umekuja na umenieleza bwana, huyu mwanamke ameondoka. Wewe kwa nini unamdanganya mtoto wako? Hmm?
Ujue
Na kama ameondoka wewe unajutia nini? Kama wewe ulimdanganya, umdanganya mali zote zako hizi kule za dogo eh? Mwisho wa siku Ubaya uliokuwa unaufanya na maisha ya kufeki ndio amekupelekea wewe kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hata sishangae ameamua kufanya anachokifanya na maamuzi aliyoyachukua ni sahihi. Sasa wewe unachoking'ang'ania nini?
Maamuzi aliyochukua mimi yananiumiza. Wakati ngali mimi mwanamke bado mimi nampenda.
Acha ujinga bwana. Unampenda nini kama umeshamfekia maisha? Naye alikufikia maisha. Kwa hiyo amekuplan na wewe umemplan. Kwa hiyo ngoma draw mimi naona. Na ndio maana nilishindwa kumwambia uhalisia kwa sababu niliona kuna upumbavu na dogo alinieleza. Na hivi unavyoona hapa mimi naelekea zangu Marekani. Dogo huyo. Eh? Matajiri hawana mambo mengi. Sasa wewe unaekti utajiri alafu huna kitu ndugu yangu. Mwisho wa siku unakuja kuumbuka bure. Eh? Ona mimi naishi maisha halisia, eh? Natoka zangu kulima vitunguu huko, nimekuja kwa mdogo wangu hapa. Najua kuna maisha. Nikuja nakutana na hili. Urafiki maisha. Matiro ametuma hela za matiro, nyumba hii umekula hela za matiro sana. Nimdanganya mtoto wa watu, ameamua kuchukua hatua, bado unalalamika nini? Haiko kirungu sana wewe. Nguruwe. Cha msingi kaa tafakari ulichokifanya. Unaelewa?
Nimekuelewa bro.
Eh. Tafakari ulichokifanya. Kwa hiyo labda watu hawajafanya vibaya, amefanya vizuri kwa sababu umemwatia maisha. Unaelewa? Eh, dawa kuekti maisha, unaekti maisha jumba lako, kila kitu chako humu ndani, mwisho wa siku unakuja kuumbuka. Unaelewa mdogo wangu? Ah, hii aibu unaipatia wapi? Eh?
Mimi nimekuelewa brother.
Ukimpigia mama simu kijijini huko ukimweleza, unamwambia na na uende kawa hata mama hata hajui, sababu mdogo wangu amenielezea juu juu tu, na shemeji yule aliniita akanieleza, nikamficha ficha, lakini nikasema ngoja hii kitu itakuja kujulikana. Siishi maisha ya uongo uongo, achana nayo. Unanielewa?
Sawa.
Eh? Sasa wewe na mdogo wako yupi ambaye mmiliki hapa namdanganya dada watu na madokumenti ya uongo uongo tu. Wewe uongo utakuisha lini wewe? Kwani unakuwa mwongo hivyo? Huo ni upumbavu, acha ujinga bwana. Sasa nitakukata vibao ujue.
Nisamehe brother.
Nitakukata vibao. Mimi sinaga mambo ya kijinga.
Maskini wewe, unatia huruma. Hey, ama kweli unaambiwa mwanaume mjini kutafuta na utu uzima huo umeshindwa kujiwekeza. Hana mbegibegi wako unaenda wapi? Unapakwenda?
Lakini sasa Eliza, mimi sasa mdogo wangu mimi kanifukuza pale. Na wewe unachekea kabisa mdogo wangu mimi ananifukuza na kutupia begi kweli?
Hii una akili timamu?
Lakini Eliza, mimi licha ya mdogo wangu mimi kunifukuza, lakini bado mimi nakupenda.
We tena hiyo kauli yako ya kunipenda ishie mdomoni kwako, usije ukaitamka tena watu wakakusikia. Sawa Ruta, kama ni maisha umeyachezea, umeshindwa kujitengenezea misingi ukiwa bado hujafikia hatua hiyo. Sasa hivi hapo ulipofikia, unaenda wapi? Unapakwenda?
Lakini sasa Eliza, mimi naomba tuongozane tukaanze maisha. Hata kama umetembea na mdogo wangu una mahusiano na mdogo wangu, lakini mimi nakupenda.
Yaani mimi nikateseke, mimi Eliza nikahangaike na wewe? Baba nisikize nikwambie, maisha uliyojitengenezea ndo hayo. Mwanaume huna hata kibanda cha ulisi, chumba kimoja mjini kimekushinda kujenga, unaenda kwenda mimi wapi? Alafu usichokijua, Kido ananipenda sana, ukapanga na mimi.
Lakini tunaenda kupanga chumba, sio kama unalala.
Wewe vipi? Yaani mimi Kido ananipenda hivi, nadhani Kido atakuwa tayari mimi niondoke? Na kama Kido alikuwa hanitaki au hanipendi, si angetufukuza wote? Mbona kakufukuza peke yako?
Kia Eliza, yaani hata huruma tukaongozana tukaanza maisha.
He, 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 wewe uende wapi na mimi? Uende wapi na mimi? Yaani mimi nikateseke? Nisikize nikwambie, bahati ulioichezea, nyumba umepewa kusimamia, ukajikuta wewe ndo mmiliki. Sasa kwa taarifa yako, umemwona huyo Kido ananipenda, ananipenda, sijui hata nikuelezeje. Yaani ananijali na kunitunza. Pesa alizonipa kwa muda mchache hazikufikii wewe unaokaa na yeye miaka yote. Yaani wewe ondoka peke yako.
Kwa hiyo umefua mimi nilipofukuzwa pale na mdogo wangu.
Mimi nimefurahi, kwa nini niteseke? Sasa wakati ulingane, mimi mwenzako wa kike, si unaona mjengo ndo huu na umiliki huu. Mimi ndo maza mjengo, kwa mimi siwazi.
Wala sinung'unike chochote kuhusu wewe. Kwa ulionifanyia baba, nenda kaanze tu maisha yako.
Kwa hiyo unaniacha mimi?
Nenda Ruta, nini bwana unataka kutujazia nzi hapa? Maskini wewe. Ajitia mtoto wa mjini, kazi ya maana huna. Pole baba. Ai.
Nenda. Wewe, wewe. Shika.
Kido,
Shika, shika, shika.
Kido,
Hakuna msiba hapa.
Kido, mimi unanifanyia mimi hivyo Kido?
Wewe unafanya nini?
Mimi naenda wapi sasa?
He? Kwa nini ulitokea wapi? Ulitokea wapi?
Hapana Kido,
No, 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 usishike. Don't touch me. Hey.
Kido, hapana, huwezi kunifanyia hivyo Kido. Mimi nimekukosea nini?
Sikuhitaji katika ardhi ya nyumba hii. Kama uliweza kumfanyia kaka yangu Ruta, basi na mimi vile vile unaweza kunifanyia. So
Kido, lakini unanikosea. Mimi nimekukosea nini? Na kama ulikuwa unitaki, kwa nini usingeniacha niondoke na mume wangu?
Sinilia hapa kuna msiba. Sawa? Nimekwambia sikutaki, sikuhitaji. Unaniangalia nini mama?
Unakosa utu. Mimi naenda wapi? Huku sikudhalilishana huku.
Nenda kutokea. Sasa unajua utakaa hapa milele.
Kama ulikuwa unitaki, ni bora ungeniacha niondoke na mume wangu. Umeniweka, umetumia vya kutosha, umechoka sana, unakuja kunizalisha kiasi hiki.
Ah, ulikuwa hujui mimi nitakumege tu afu nikuache.
Ah?
Eh. Hebu nenda bwana.
Sawa, mimi naondoka, ila Mungu atakulipia.
Usinitimie fujo hapo, sawa? Na ukiendelea kusumbua nitaita security je kukutoa.